Watu awageuze, ageuze mioyo iliyopotoka, ageuze watu mitazamo mibovu iliyoko kwa watu, wajue ukweli, wajue kanuni ya Mungu ilivyo. Haleluya. Yohana akawaelekeza watu kwa Yesu. Alipoelekeza watu kwa Yesu, Yesu mwenyewe akaja katika mwili. Alipokuja Yesu akaanza kufundisha. Mafundisho ya Yesu yalivunja rekodi. Sema yalivunja rekodi. Hajawahi kufundisha ni kanisa lipi zuri, hajawahi. Hajawahi kufundisha dhehebu lipi ni zuri kuliko yote, hajawahi. Biblia inasema yeye akasema, nimekuja kutafuta kilichopotea. Maana yake wakati sisi tulikuwa tunafikiri tuko sahihi, yeye akiangalia anaona tumefanyaje? Tumepotea. Anasema kila mtu alikuwa amegeukia njia yake. Ni sawasawa na watu wangesema kanisa hili liko vizuri kuliko hili, imani hii iko vizuri kuliko hii. Yesu akasema hapana, waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kweli ni nini? Wakamuuliza, hata Pilato aliuliza, hiyo kweli unayosema ni nini? Kweli ni neno la Mungu lisilogoshiwa. Maana ya kugoshiwa, lisiloharibiwa. Maana ya kutokuharibiwa, lisiloongezwa wala lisilopunguzwa. Oh, haleluya. Na kuna vitu vinaweza kusababisha ikaongezeka au ikapunguzwa. Moja, ujinga unaweza ukafanya kupunguza jambo, lakini pia civilization, kujifanya watu wa utandawazi wa kidigitali wana uwezo wa kuyaongeza mambo. Utandawazi unaweza kuongeza, unaweza kupunguza. Utandawazi kwenye ubongo wa mtu unaitwa hekima ya mwanadamu. Kwa hekima ya mwanadamu inaweza ikafanya kuongeza mambo au kupunguza mambo. Geukia jirani mwambie sikiliza, itakusaidia. Ndio maana hekima ya mwanadamu ni uharibifu mtupu. It's only God, tunahitaji Mungu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo baada ya hapo, angalia kitu Yesu alichokisema. Yesu alipokaa kwao, nataka nikufundishe umuhimu wa baba wa kiroho. Yesu alipokaa kwao, akapita pita, akatafuta, akazunguka. Katika kuzunguka akataka kutengeneza mazingira ya kuwa na ushirika na watu wa dini. Biblia inasema wakamwalika kwenye mahekalu na kwenye masinagogi, akaenda. Lakini bahati mbaya alipoenda kwenye mahekalu wakamkataa. Wakaona injili yake haiendani na mahekalu yao. Akaacha mahekalu, akaenda kwenye masinagogi, wakamkataa. Wakaona injili yake haiendani na masinagogi. Akabadilisha gia. Sema akabadilisha gia. Sema akabadilisha gia. Akaachana na masinagogi, akaachana na mahekalu. Biblia inasema akaanza misafara ya mjini na vijijini. Akiwa anaenda huko, akikaa sehemu, watu wenye njaa wanatoka kwenye masinagogi, watu wenye njaa wanatoka kwenye mahekalu, watu wenye njaa wanatoka huko wa mataifa huko barabarani, makutano wakaanza kukusanyika, wanamfuata. Kati ya hao, siku moja akiwa anakatisha eneo la bahari, anakatisha kule ufukweni mwa bahari, akawakuta watu ambao wanaitwa akina Petro, akina Yakobo na ndugu zao, walikuwa wako kwenye programu ya kuvua samaki. Akawasalimia. Sema akawasalimia. Sema tena, sema akawasalimia. Sasa tujui aliwasalimiaje. Lakini nikamwambia nyinyi jamaa, habari ya leo nzuri. Ukimwangalia Petro na Yesu, ukiwatazama kwa nje, Petro ana umri mkubwa kuliko nani? Kuliko. Kwa hiyo Yesu alikuwa bwana mdogo mdogo hivi. Na Biblia inasema alianza kazi yake akiwa na miaka 30 kimwili. Kwa Petro alikuwa mkubwa. Sasa hatujui kama alisalimia shikamoo, hatufahamu. Lakini angefika pale angewasalimia, nyie jamaa, habari ya leo. Wangesema nzuri bwana, vipi? Oh, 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 haleluya. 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 Na Biblia inasema akawauliza, naweza kutumia chombo chenu kuhubiria? Walifahamiana siku ya kwanza, ni kwa sababu Yesu alikuwa anataka chombo cha kuhubiria, yani akae kwenye chombo, maana kuna watu wengi wanamfuata. Akauliza, can I use, naweza kutumia Kwa nini nasema namna hii? Hata Biblia inatambua Mungu si mali ya dhehebu. Mungu ni mali ya mtu binafsi aliye tayari, na haijalishi huyo mtu yuko na mazingira gani. Haleluya! Ndio maana Mungu anaweza akakutana na mtu Kabwe akamwambia ise, please, nina shida na wewe. Huyo mtu akisema haina shida, niko tayari, hapo hapo Kabwe Mungu anaanza na huyo mtu, haijalishi yuko katika mazingira gani. Haleluya! Asikudanganye mtu. Inawezekana mwingine ukaja hemani kabisa, mahali jina la Yesu linatajwa, na Mungu akasema nina haja na wewe leo, ukasema haiwezekani, mimi ni wa hema la maombi, kwa achana na mimi. Mungu hana haja na watu wa hema la maombi, ana haja na mtu mmoja aliye tayari. Oh, haleluya! Hebu tikisa jirani yako, mwambie sikiliza wewe, usije ukafikiria sana kwamba ukienda kanisani ndio Yesu anakujua. Usije ukafikiria sana hivi. Kwenda kanisani ni desturi. Biblia inasema hiyo ni nini? Anasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi. Kwa kukusanyika ni hebu mtikise tikise mwenzio, hebu sikiliza sikiliza. Kwa hiyo usijivune tu kwa sababu umeenda wapi? Yes, unaweza kufika kanisani na Mungu akaleta mwaliko huko kanisani na bado ukapishana naye. Akamwambia Petro, can I use? Petro akasema chukua. Matumizi ya hii kitu kwangu ni usiku. Maana Petro alikuwa anavua samaki lini? Usiku. Saa hizi bwana ni mchana, hamna shida, chukua. Na alitoa kwa sababu usiku ule maandiko yanasema walikuwa hawajapata samaki hata moja. Kwa hiyo asingeweza kuzuia, chombo kilikuwa kijatumika. Oh, hata kama Biblia haijasema, kuna uwezekano Petro alitoa chombo kwa hasira. Unasema inawezekanaje alitoa kwa hasira? Kumbuka chombo alitengeneza kwa ajili ya kutolea samaki, hajapata samaki. Angesema namna hii kwamba kama tu hata samaki hakijasaidia kuleta samaki, si bora sasa kimsaidia hata mtu wa Mungu ahubiri tu. Yesu asifiwe. Wanampa chombo, Yesu anaingia kwenye chombo, anaanza kuongea na watu, anaongea na watu, anaongea na watu, anaongea na watu. Baadaye uone Mungu anapokuja kwako ni kama anataka kitu, lakini Mungu hajawahi taka kitu. Yesu angeweza kusimama juu ya maji na akahubiri. Sio lazima akae kwenye chombo. Hebu mwambie mzee, sio lazima akae kwenye chombo. Ungependa nikufundishe kitu kidogo? Haleluya. Kumbe kwenye chombo pale ilikuwa ni geresha Mama Rukia. Yesu huyo aliyeomba kupanda kwenye chombo ni Yesu huyo huyo, maandiko yanasema alitembea juu ya nini? Juu ya maji. Sasa kama alikuwa na uwezo wa kutembea juu ya maji, maana yake alikuwa na uwezo wa kusimama juu ya maji na akahubiria watu. Na angetumia staili hiyo, yawezekana wadau siku hiyo wangeongezeka wengi, maana wengi wanapenda miracle kuliko lolote. Wengine wangeenda, jamaa anayehubiri yuko juu ya maji, kwa hata walevi wangekusanyika pale, lakini alijua wakati bado hayo mambo tunaenda nayo taratibu taratibu. Leo wacha niwe mwanadamu, nitumie kanuni ya kibinadamu. Kuna wakati Mungu anapokuja kubariki maisha yako, anavaa ubinadamu, anakuwa binadamu kabisa. Sasa usipokuwa na akili ya kiroho, unaweza ukapishana naye, unaweza ukamnyoshea kidole, unaweza ukamsengenya, kumbe ni Mungu amekuja kwako. Wiki hii Bwana akufungue, uwe makini, ukutane na Mungu aliye hai. Sema amina. Hello. Wangapi wananielewa sawa sawa? Akasimama mle, akaanza kuhubiri. He started to preach. Akahubiri, akahubiri, akamaliza. Sasa nisikilize vizuri. Muda wote huo anahubiri, anachohangaika ni kitu kimoja. Anataka awafundishe hawa watu. Sasa hauwezi kuwafundisha wakaelewa kwamba ukawakuta tu kaanza tu kufundisha, lazima ufanye kitu fulani kitakachowafanya watulie na wakusikilize. Alipomaliza, angalia alichokifanya. Alipomaliza akawaambia wale akina Petro na wenzake, akamwambia vipi, mmefanya vizuri, mmenipa chombo, lakini mlipata samaki? Wanaambia hamna bwana, usiku kucha hata moja hatukupata. Halafu hapo Yesu anasema okay, sasa twendeni mkavue samaki mchana. Na wale walikuwa wanajua samaki hawapatikani mchana, wanapatikana lini? Usiku.
Sijui nisemeje hapo watu waelewe. Turudie kidogo hapo. Samaki wanapatikana saa ngapi? Yesu anasema twende tukavue saa ngapi? Hakuna watu hawaelewi tu bado. Hebu geukia mwenza mwambie samaki wanapatikana usiku. Alafu Yesu akamwambia twende tukavue mchana. Kuna namna ambavyo akili yako inahisi ili Mungu awajibike kwenye maisha yako. Kuna desturi ya dini, kuna mazingira fulani ambayo unayo kwenye kichwa chako kwamba katika hili ili Bwana aonekane ni lazima nikae kwa namna fulani, lakini si rahisi sana kujua Mungu yuko kinyume na mawazo yako. Haleluya! Wenyewe walijua watapata samaki usiku, na ni kweli samaki wanapatikana usiku. Anawaambia chukua, njoo mvue samaki. Haya, mimi na hatukuwepo, lakini Petro ni mvuvi. Maana mvuvi anajua, anafahamu. Sasa anaambiwa chukua. Unafikiri Petro alisema sawa, asante bwana mkubwa? Hebu nikazie macho kidogo. Unafikiri Petro alisema sawa, asante bwana mkubwa? Kwanza ukimcheki kiumri, anayemwambia Petro kavue samaki mchana ni mdogo. Namba mbili, yeye hawajawahi vua, wala jamii anayotokea hawavuagi samaki. Jamii ambayo Yesu anatokea katika mwili ni jamii ya nini? Seremala. Kwa hiyo na hakika wangekuwepo wale wangemtukana wakasema, usije ukafikiri kuvua samaki ni sawasawa na kutengeneza milango. Ni vitu viwili tofauti. Na kama Biblia inatuambia Petro akakubali kwenda, usije ukadhania kuwa Petro alikuwa na imani ya kupata samaki. Haiko kitu kama hiyo. Ndio maana kusoma, lakini usiwe na imani na jambo hilo. Kukubali ni kitu kingine. Imani inaambatana na kitu kinaitwa utii. Ndio maana ukisoma Biblia Isaya inasema mkikubali na kutii. Maana yake wanaokubali ni wengi, lakini hawana uwezo wa kuambatana na imani ya kile kitu walichokubali. Ukiwaambia watu Bwana Yesu asifiwe, wanasema amen, lakini hawana nguvu ya kutengeneza ile amina iwe na product kwao. Naongea na watu wanaelewa. Hebu mtikise mwenzo mbibu, sikiliza vizuri ya mambo atakusaidia. Petro anaita, anaambia Yakobo twende, sijui nani twende. Wanaenda. Hata kama sikuwepo, lazima Petro aliwabonyeza wa vijana kwamba msiseme neno lolote, tumesikia habari zake huyu jamaa, hebu ngoje tukaone. Na kama anafikiri sisi ni hao waliowadanganya huko mtaani, leo atatukoma, ole wake samaki zisipatikane. Kwa hiyo wanaenda, Petro anajua kabisa leo lazima apigwe mtu huko baharini. Wanaenda, unasema sasa apostle ameyatoa wapi haya kwenye Biblia yapo? Subiri ili ujue kwamba Petro alipanga njama mbaya. Toba ya kwanza ya Petro haikufanyika kwenye nchi kavu. Toba ya kwanza ya Petro ilifanyika kwenye maji. Na toba ya kweli inafanyikia wapi? Sema kwenye maji. Ungependa nikufundishe kidogo? Kama nafikiri nakutania, nenda angalia. Toba ya kweli ya Israeli haikufanyika Misri kwa sababu Mungu amewatokea. Toba ya kweli ya Israeli ilifanyika bahari ya Shamu baada ya maji kugawanyika. Biblia inasema ndipo wakaimba wimbo mpya, wimbo wa Musa. Ule wimbo hawakuimba Misri mpaka walipofika kwenye maji ndo waliimba. Oh, haleluya! Sikiliza jirani yako, mwambie sikiliza vizuri, itakusaidia. Toba ya kweli mwanangu inafanyika kwenye maji. Na ndio maana ukisoma Biblia inaeleza maji kwa namna nyingine, ili watu ukombozi ukamilike. Pale msalabani haitoshi damu. Na si wengi wanaelewa, wanafikiri damu tu damu, haitoshi damu. Alipochomwa ule mkuki ilikuwa lazima damu na maji vitoke. Kitu chochote ili kizaliwe lazima damu na maji vitoke. Kama unafikiri nakutania, waulize wamama waliozaa, wanaelewa. Ili mtoto apatikane lazima damu na nini? Na maji. Oh, ngoja nikupeleka zaidi huko mbele. Biblia inasema watatu wanashuhudia mbinguni, watatu wanashuhudia duniani. Nao ni nini? Mbinguni watatu wanashuhudia ni damu na maji na roho. Hata duniani vinavyoshuhudia ni vitatu: damu, maji na roho. Haleluya. Ndio hao watatu wanaoshuhudia.
Yesu yanafuata maji, roho inatoweka, ukombozi umeshafanyika. Haleluya! Kwa namna ya mwili, ili mtu akamilike katika wokovu ni lazima mkiri Yesu kwa kinywa chake na amini. Tendo la kuamini, mwanangu, hilo ni tendo la rohoni ambalo linatokana na unakiri kuwa damu ya Yesu ilimwagika. Hiyo tunazungumzia ni damu. Oh, lazima utimize haki yote. Haki yote inatimizwaje? Ni lazima ubatizwe kwenye maji. Hapo na hii tumetimiza haki. Shika kichwa cha jirani, mwambie funguka wewe. Mshike tena, mwambie funguka Bwana. Wakaenda na nyavu zao. Wangapi wamekuja na nyavu zao leo hapa? Kama umekuja na nyavu ya kupokelea majibu, inua tu mkono. Sema nimekuja na nyavu yangu hapa leo. Piga kelele, sema nimekuja na nyavu yangu hapa. Kuna watu mnatarajia kupokea muujiza mwakani mwezi wa pili, kwa sababu mdeni wako ameahidi.